Sifa zote za ujenzi wa nyumba nzuri wanazo Danube Home. Hapa ndio utapata vitu vyote vizuri vya ujenzi wa nyumba za kisasa. Karibu GSM Mall, Pugu Road, Dar es Salaam.
Mi naitwa Jebra Kambole, wakili wa kujitegemea kutoka Logats Advocate. Pia ni mwanaharakati wa haki za binadamu hapa Tanzania. Tunapoongelea kuhusiana na sheria ya udhibiti wa madawa ya kulevya ambayo ni namba 5 ya mwaka 2015, ni sheria ambayo ilisainiwa rasmi tarehe 11 Mei 2015 kuanza kutumika Tanzania, ambayo inatumika Tanzania bara tu, na lengo lake kubwa ni kudhibiti matumizi ya madawa ya kulevya, lakini pia uingizaji na uuzaji wa madawa ya kulevya, kuanzisha mamlaka maalum kwa ajili ya kudhibiti madawa ya kulevya, lakini pia kuanzisha baraza la kudhibiti madawa ya kulevya, bajeti pamoja na mambo mengine ambayo yanahusiana na udhibiti wa madawa ya kulevya Tanzania. Sheria hii imeeleza mambo mengi sana kuhusiana na madawa ya kulevya, pamoja na kuanzisha mamlaka maalum kifungu cha 3 cha sheria hiyo namba 5 mwaka 2015, lakini pia kifungu cha 5 kimeanzisha pia mabaraza maalum kwa ajili ya udhibiti wa madawa ya kulevya ambao mwenyekiti wake ni waziri mkuu, lakini kuna watu wengine ambao ni wajumbe kwenye baraza hilo ikiwemo waziri wa afya, waziri wa elimu, waziri wa mambo ya ndani, waziri wa mambo ya nje, lakini pia waziri wa usafirishaji ni miongoni mwa watu ambao ni wanaunda baraza hilo, ambao linaeleza mambo mbalimbali, majukumu yake ikiwemo pamoja na kutoa mwongozo na udhibiti wa madawa ya kulevya. Mamlaka hiyo inafanya kazi mbalimbali ikiwemo pamoja na kusimamia udhibiti wa madawa ya kulevya ndani na nje ya nchi. Lakini pia mamlaka hiyo ina uwezo wa kukamata mali mbalimbali ambazo zimetumika katika kutengeneza hayo madawa ya kulevya. Ina mamlaka pia ya kufuata utaratibu wa kisheria kama umeelezwa ndani ya sheria, kukamata, lakini pia kupekua na kuendesha kesi ambazo zinahusiana na madawa ya kulevya. Kitu kingine ambacho mamlaka hiyo ina jukumu lake, pia polisi wana mamlaka chini ya sheria hiyo kumkamata mtu kama kuna kosa lake lina dhamana, basi anaweza kuweka dhamana. Lakini pia kuna makosa mengine ambayo yana dhamana chini ya sheria hiyo ya udhibiti wa madawa ya kulevya ambayo ni namba 5 ya mwaka 2015. Sheria hii ya madawa ya kulevya imetamka makosa mbalimbali. Kosa la kulima madawa ya kulevya kama bangi na vitu vingine, ambao kifungu cha 11 kinaeleza na kinatoa adhabu kwa mtu ambaye amehusika katika kumiliki au mashamba au kulima hizo bangi, anaweza akafungwa kifungo kisichopungua miaka 30. Lakini pia imeeleza zaidi kifungu cha 15 kinakataza watu ambao wanajihusisha katika kusafirisha madawa ya kulevya ya aina mbalimbali. Katika hiyo sheria jedwali la mwisho limeeleza madawa ya aina mbalimbali ikiwemo pamoja na kokaini, heroini, bangi, mirungi ni miongoni mwa vitu ambavyo vinazuiliwa chini ya sheria hiyo. Kwa hiyo imeeleza adhabu kwa mtu ambaye anatumika katika kusafirisha. Mtu huyu anaweza akafungwa kifungo cha maisha kama endapo atathibitika anasafirisha hayo madawa ya kulevya. Kwa hiyo ni sheria ambayo imeweka wazi zaidi. Lakini kifungu cha 18 kimekataza kabisa mtu kutumia kwa aina yoyote ile, pamoja na kujichoma sindano au kusnifu kupitia pua na vitu kama hivyo vimekataza chini ya sheria. Kifungu cha 16 kimetoa adhabu kwa mtu ambaye anakamatwa na vifaa mbalimbali kama kuwa na laboratory au kuwa na sehemu ya kutengenezea au kuwa na vifaa mbalimbali, na kutoa adhabu kwa watu ambao wanatumika katika kufanya mambo kama hayo. Na adhabu kwa mujibu wa kifungu cha 15, watu ambao wanakutwa na vifaa vile vidogo vidogo kama sindano au vifaa vyovyote vile, vingine huwa wanatumia kama vibakuli vya kusagasaga hivi, vyote vile mtu akikutwa navyo au amekutwa anatumia hayo madawa kwa wakati huo, anaweza akafungwa kifungo kisichopungua miaka 3 au kupewa faini isiyopungua milioni 2 au vyote kwa pamoja kama atakutwa na hivyo vifaa kwa kosa hilo dogo dogo. Lakini makosa mengine makubwa zaidi mtu anafungwa kifungo cha maisha. Na ukiendelea kabisa katika hiyo sheria namba 5 mwaka 2015, kifungu cha 63 kinatoa wajibu, jukumu kwa serikali kuandaa vituo maalum kwa ajili ya kutibu watu ambao wameathirika na madawa ya kulevya. Kwa watu ambao wameathirika na madawa ya kulevya, serikali imepewa jukumu la kuanzisha vituo mbalimbali kwa itavyoona inafaa, kwa idadi ambayo wanaona wao inafaa, na kuweza kuhakikisha kwamba vituo hivyo vinawasaidia Watanzania ambao wameathirika na madawa ya kulevya. Lakini pia kifungu cha 67 kinaweza kuhusiana na bajeti, kwamba serikali inaweza ikawa na bajeti kuanzia kifungu cha 56 mpaka 59 kinatoa kuwa na bajeti kwa ajili ya kuendesha hizo mamlaka mbalimbali za udhibiti. Lakini so far ni nadhani wakati mwafaka sasa wa mamlaka hizo kuonekana zikifanya kazi hizo, ikiwemo pamoja na kupitisha hizo bajeti kwa ajili ya kuziendesha hizo mamlaka, mabaraza hayo.
Na kuanzisha vituo mbalimbali, kwa sababu sober house nyingi hapa Tanzania ni za watu binafsi na ni gharama. Watu wanatumia pesa nyingi sana kuweza kuwapeleka watoto wao sober house, na kama huna pesa ni vigumu sana kusurvive kwenda kwenye hizo sober house. Kwa hiyo ni vizuri kabisa serikali ni wakati mwafaka sasa serikali ikaanzisha hivyo vituo ili viweze kudhibiti madawa ya kulevya. Watu ambao wamekutwa na kiasi fulani inatoa adhabu mbalimbali. Nimesema kuhusiana na kifungu cha 18 cha sheria hiyo ambacho kinakataza kuvuta au kujiinject kwa kutumia sindano au kwa kutumia pua matumizi ya madawa ya kulevya, kwa sababu bangi ni miongoni mwa aina za madawa ya kulevya. Kinatoa kifungo cha miaka 3 kwa mtu ambaye atathibitika au faini isiyopungua milioni 1 au vyote kwa pamoja, kifungu cha 18 cha sheria namba 5 ya mwaka 2015. Lakini pia tuna wajibu wa kuheshimu sheria zetu kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 26 ibara ndogo ya kwanza. Kila mtu ana wajibu wa kuheshimu sheria pamoja na hii sheria ya udhibiti wa madawa ya kulevya.